Tunaunga mkono 100% mwenyekiti wetu kauli yake Mheshimiwa Freeman Mbowe aliyoitoa akiwa Marekani kuhusu umuhimu wa maridhiano. Maridhiano, maongezi ya maridhiano jambo muhimu. Na sio kwetu tu, ni wasihi na wana CCM wachukue kama hii ni fursa. Hii ni fursa ya kuzungumza. Huwezi ukaendesha hii nchi peke yako. Hii nchi tayari Chama cha Mapinduzi kimejionyesha kwamba kina wenyewe ni kagenge kadogo. Hata walio wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanakuwa hawana nafasi kushika nafasi. Kama wewe hujazaliwa ukoo fulani au babako akumsaidia fulani kufanya nini, inakuwa ngumu sana kwenye iko chama. Kwa hiyo haya maridhiano sio tu kwa manufaa ya wana Chadema, ni kwa manufaa ya wana CCM pia ambao wanapenda haki, wanataka nchi ishi kwa amani. Hii nchi haiwezi kusonga mbele bila makundi yote kujumuika pamoja na kuendesha hii nchi pamoja. Kwa hivyo basi, kama mjumbe wa baraza kuu, mjumbe wa mkutano mkuu ambao ndio vyombo vikubwa kabisa katika chama, tuliridhia 100% umuhimu wa kukaa pamoja kujadili na CCM jinsi ya kuendesha hii nchi pamoja. Hivyo basi tunategemea kwamba viongozi wetu waliopo kwenye ile kamati ya maridhiano wanaotoka na Chadema watazingatia kwamba wana full support ya wenyeviti wa mikoa, kwamba waendelee wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao, tupate suluhisho la taifa hili, tupate tume huru, tupate katiba mpya, na tuweze hii nchi sasa ikavuka, tukawa katika nchi yenye neema, nchi ambayo ina live up to its full potential. Ndicho tunachotaka Watanzania wote. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo nilitaka mimi kama mwenyekiti wa mkoa nikiongea kwa niaba ya wenzangu wengi ambao tumejadiliana hili swala, kusiwe na shaka, minong'ono yoyote sisi hatuikubali. Tunaamini kwamba maridhiano ndio njia sahihi. Pale ambapo mwenyekiti wetu atatoka pamoja na ile kamati wakasema imeshindikana, basi hapo na sisi tutachagua option B. Sasa hivi tuko kwenye option A na tuna imani kamili kabisa katika hilo, katika maridhiano mpaka hapo atakaposhindikana. Na mwisho ni wasihi wenzangu wanachadema katika jimbo la Mafinga, wanachadema katika wilaya ya Mufindi na wanachadema wote katika mkoa wa Iringa. Tuliongea juzi kwenye kongamano letu, kaeni chonjo, kaeni tayari, maandalizi yanaendelea, tuendelee kujipanga. Mikutano ya hadhara inakuja, weza kupitia maridhiano au kwa sisi Chadema kuamua kutumia katiba ya nchi kudai haki yetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea na niwasihi mikoa yote mingine pia tushirikiane, tupeane mbinu, mikutano ya hadhara inakuja, tuwe tayari. Asanteni, naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Henry Kileo, mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, ambaye atafafanua zaidi press conference yetu hii inahusu nini. Karibu Bwana Henry.
Nashukuru. Habari za sasa hizi. Majina yangu naitwa Henry Kileo, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, lakini pia ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro, kanda ya kaskazini. Tumeita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo machache sana, lakini kubwa ni lile la kauli ya katibu wetu mkuu Mheshimiwa John Mnyika alipokuwa anafungua semina ya mafunzo ya wabunge wa wananchi tarehe 14 mwezi wa 12 jijini Dar es Salaam. Tamko lile lilihusu wabunge wote wa bunge la wananchi, kwa maana wabunge wanaotokana na Chadema, kwamba turudi majimboni kwa ajili ya kujiandaa na operesheni ya chama ambayo inapaswa kuanza mwezi Januari, ambayo tutaifanya baada ya hizi pilika pilika za mwisho wa mwaka kukamilika na kuanza mwaka mpya. Sasa kwa niaba ya wabunge wenzangu, lakini pia kwa niaba pia ya wenyeviti wenzangu, kwa sababu pia ni mwenyekiti, jambo lile tumelipokea na tumeliunga mkono kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na wanachama wetu wa chini wa kawaida kabisa, pamoja na viongozi wetu wa chini, lakini pia na wananchi wasiokuwa na vyama, mpaka wale ambao wana vyama, mpaka wana CCM walikuwa wanatamani sisi kwenda kufanya. Sasa kuna kuwepo na sintofahamu ya kwamba Mnaendaje kwenye mikutano ambayo imezuiliwa, mtafanyaje mkizuiliwa? Labda tu niwaambie jambo moja. Toka tuanze siasa zetu hapa, upinzani katika taifa hili haujawahi kufanya siasa nyepesi. Wakati wote tumekuwa tukifanya siasa kwenye mazingira magumu. Sema magumu zaidi yalikuwa kwenye awamu ya sita, lakini staili ni zile zile, staili ilikuwa tu tofauti, kwa sababu huwezi kukataza mikutano ya hadhara, jambo ambalo liko kikatiba na hauna kielelezo kingine ambacho kinakupa sababu ya kukataza. Kwa hiyo sisi kama wabunge, lakini kama wenyeviti wa mikoa pia tumepokea na tunakwenda kulitekeleza. Sasa kitu pekee ambacho kitakachoweza kuzuia mikutano, labda atoke hadharani rais atangaze hali ya hatari. Tofauti na hapo, hakuna atakayekwenda kusimamisha mikutano, kwa sababu tumechoka, kwa sababu mwisho wa siku sasa sisi ndio tutakuwa tunavunja katiba. Yaani katiba ipo inaturuhusu, alafu bado tunataka kubembeleza kutekeleza wajibu wetu. Kwa huo tumekaa kimya kwa muda mrefu. Sasa ukimya wetu usije ukatafsirika kwamba labda ni uoga. Hapana, tulikuwa tumetoa room kwa wenzetu tuone kwamba utawala uliokuja utazingatia utawala bora na sheria, utazingatia mambo ya katiba, lakini tunaona mambo ni yale yale, yani style tu ndio imebadilika. Na kama style imebadilika, sasa na sisi itabidi twende kwa style hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda kwa style hiyo, tunapenda Watanzania wakae wakijua kwamba sisi sio wakorofi, sisi sio wagomvi, sisi tunaenda kutenda kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo. Na amezungumzia tu hapa mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa amegusia hiyo issue ya DC, na sio DC huyo tu, kuna pia DC wa Same alizuia mambo ya vikao vya ndani ambayo tulikuwa tunafanya utaratibu wetu wa vikao vya ndani, akazuia Same wasifanye makongamano ya ndani ambayo yalikuwa yanaongozwa na mbunge wa wananchi wa jimbo la Same, Mheshimiwa Gervas Mgonja. Kwa hiyo hii issue ni nchi nzima, yani ni kama vile ma DC na wenyewe wana maelekezo kwamba nyie tunasema wafanye mikutano ya ndani pia, lakini Mwabinyi wasifanye mikutano ya ndani kwa uhuru. Sasa hilo jambo sisi limefika kikomo. Kwa hiyo kuanzia mwakani Januari tutakwenda kufanya Chadema Digital, lakini na sambamba na mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara haitazuiliwa, itazuiliwa tu na kauli moja ya Amiri Jeshi Mkuu wa nchi atakapotangaza hali hatari ya nchi, lakini sio vinginevyo. Kwa hiyo tunapenda iwe clear na umma ujue, dunia ijue kwamba tumefika mahali tumeona sasa hatuwezi kukaa kimya tukaendelea kuvunja katiba ya nchi yetu. Na Bwana Willy amekusanyia kidogo kuhusu mambo ya maridhiano. Ni kweli chama kinaendelea na maridhiano, mwenyekiti pamoja na timu ambayo imependekezwa na kamati kuu ya chama wako kwenye maridhiano. Ni jambo jema, lakini labda tu niseme jambo moja, kuna huka ama kasumba fulani imezuka, watu wanataka kugeuza jambo hili kama vile jambo la mtu mmoja, kama vile ni jambo la Freeman. Hili sio jambo la Freeman brother. Hili ni jambo la Chadema ambao tumeridhia kwenye baraza kuu, kamati kuu ilituletea, baraza kuu tukaridhia kwamba jambo hili likafanyike. Kwa hiyo tusimgeuzie mtu mshale kwamba azifu yeye ndio anahitaji sana hili jambo. Hili jambo Chadema inalihitaji, CCM inalihitaji. Kwa nini Chadema inalihitaji? Chadema tunahitaji kwa sababu tunajua tunakwenda kuongoza hii nchi. Kwa hatuwezi kwenda kuongoza hii nchi ikiwa vipande vipande. Ni lazima turidhiane na wenzetu ambao wana wanachama sambamba na wakwetu. Na hata CCM na wenyewe wanalihitaji hili jambo kwa sababu hawawezi kuendesha hii nchi peke yao bila sisi. Sehemu ambao ipo CCM, Chadema ipo huko chini. Kitongoji gani ambapo nani hamna? Chadema hamna. Kila mahali Chadema ipo. Kwa hiyo huwezi kuongoza nchi peke yako. Huwezi kuongoza nchi peke yako hata siku moja. Kwa hiyo CCM wanahitaji haya maridhiano zaidi hata kuliko Chadema. Lakini Chadema tunahitaji maridhiano zaidi kwa sababu tunapokwenda kuongoza dola, tunataka tukaongoze taifa lililo moja lisilokuwa na mpasuko wa vyama. Tushindane kwa sera, tushindane kwa vitu vingine, Lakini twende tukaongoze taifa ambalo tutakuwa tumetengeneza katiba yenye msingi mzuri, katiba ambayo itakuwa imeshirikisha jamii nzima. Wana CCM wameshiriki kwa ukamilifu wao, Chadema wameshiriki kwa ukamilifu wao, bila mikwaruzano, bila kuvutana na bila isije kawa ni katiba kama katiba ile ambayo ilitokea ile tume ya Jaji Warioba ambalo ukawa tuliondoka bungeni na CCM akabaki, mpaka sasa hivi Watanzania hawana katiba. Kwa hiyo hatutaki turudie yale yaliyopita, tunataka tutazame, tujenge yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi maridhiano ni njia sahihi ya kujenga umoja, lakini njia sahihi ya kutuweka pamoja pale ambapo tunapokwenda kuongoza taifa hili, taifa hili liwe taifa moja. Hatutaki kwenda kuongoza taifa likuwa vipande vipande. Kwa hiyo lengo letu kuu ni Utanzania, na Utanzania huu ni lazima tushirikiane wote, kwa sababu CCM ni Watanzania, sio Warundi, sio Wakongo, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo wameshafanya makosa yao. Kwa sisi ni jukumu letu kuwaleta wenzetu kwa karibu ili tukatengeneze taifa lililo bora zaidi. Kwa hiyo nilisema ni tushare kidogo na hayo, lakini jambo kubwa la msingi ni mikutano ya hadhara mwakani. Kwa hiyo kitu pekee kitachozuia mikutano ya hadhara ni rais kutangaza hali ya hatari, lakini tofauti na hapo tutafanya mikutano. Asanteni sana.